Na vyuo vimefunguliwa, nani Premier League inaendelea, kwa hiyo mambo si mabaya.
Hivi Mheshimiwa Balozi, wakati huu wa baridi ndio watalii wanakuja huku ama ndio wanabaki?
No, watalii wanakuja kipindi cha joto, majira ya joto sana, kuanzia mwezi wa 6 hadi wa 9, na sasa hivi watalii wengi wanaanza kurejea makwao ili waweze kuanza majukumu yao ya kazi.
Cha joto sana sana, eh? Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kimsingi Uingereza wanashiriki kwenye eneo gani haswa hapa Tanzania? Ni kwenye elimu, afya ama ni nini haswa?
Wanashiriki kwenye maeneo mengi. Unajua, ukitoa Benki ya Dunia, na Uingereza ni mshirika anayefuatia kwa kuwa na miradi mingi ya ushirikiano na nchi yetu, na wanakava sekta ya afya kwa kiasi kikubwa, ambayo ndio highlight ya hii ziara ya huyo mjumbe wa familia ya mfalme. Lakini pia sekta ya elimu, wana support programs mbalimbali, lakini sekta nyingine ikiwemo masuala ya utawala bora, sekta ya kupambana na umaskini. Mnafahamu program ya TASAF ambayo kaya maskini zinapewa fedha.
Ndio.
Uingereza imetoa mabilioni ya shilingi, paundi kama milioni 109 ambayo ni zaidi ya bilioni 200 au 300 kwa ajili ya programu hiyo ya TASAF. Lakini pia Uingereza wanasaidia nchi yetu katika jitihada za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiachilia support tunayopata directly kutoka kwao, lakini kumbuka Uingereza ni moja ya nchi ambazo ni wanahisa katika Benki ya Dunia na IMF, ambako nchi yetu inapata fedha za kutosha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu, maboresho ya sekta ya afya, sekta ya elimu. Pia Uingereza ni mwanahisa katika Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambayo nchi yetu pia ni mshirika wa kutumaini na tunapata fedha nyingi tu kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo kwa ujumla Uingereza ni nchi ambayo imekuwa mshirika wa kutumainiwa wa nchi yetu katika nyanja mbalimbali.